Mnatakiwa kujijua kwamba nyie ni wadau wa kilimo, wadau wa mnyororo wa thamani wa mazao au wadau wa mnyororo wa thamani katika kilimo endelevu, kilimo hai, tunasema organic farming. Ni wadau kwa namna gani? Sio kwamba mnalima, hamlimi, sio wote wanalima, si ndio? Na sio wote mnafuga, si ndio? Lakini shughuli zenu zinalenga ustawi mzima wa afya ya jamii kwenye mambo ya mazao, si ndio? Kwenye mambo ya chakula. Wewe unayetengeneza bisi, wewe unayetengeneza peanut butter, si ndio? Siagi, wewe ambaye unatengeneza mafuta kwa kutumia zao la samaki, nyie mnaofuga samaki, na yule anayesafirisha kwa utaratibu wa vigezo, yani wanasema standard za kimataifa, si ndio? Wale wote, nyie wote, kuanzia yule mkulima anayelima karanga analeta sokoni, yule anayesafirisha, anayebadilisha hiyo samaki, sijui maharage, sijui alizeti kuwa kitu fulani, nyie wote ni wadau wa nini? Wa kilimo, kwa hatua zenu mnazofanya sokoni, madukani, yani supermarket na sehemu yoyote ile. Lakini mnategemewa sana na serikali kwa sababu tupo kwenye hatua au kazi ya kupambana na udumavu. Nyie ndio wadau wakubwa, sawa, wa kupambana na nini? Na udumavu nchini kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Lakini nyie pia ni wadau wakubwa ambao mnapunguza kiasi kikubwa sana cha magonjwa ya kansa yanayotokana na nini? Na vyakula vyenye nini? Vyenye sumu, sawa. Ndio maana sasa tunawafundisha nyie wakulima, nyie wote ni wakulima, nyie wakulima wetu wadogo wadogo na wakati, kuzalisha bidhaa zenu kwa kutumia teknolojia ya kilimo hai, ambacho kilimo ambacho kinahifadhi mazingira, kilimo ambacho kinahifadhi uhai wa viumbe hai, uhai pia wa nini? Wa afya ya jamii, kwa sababu hamtumii nini? Kemikali. Mama, karibu.
Ni kwamba labda kikundi cha watu wanne mmepewa hiyo mashine kwa ajili ya kuzalisha, na kila mmoja ana nia ya kuzalisha.
Sawa.
Mtazalisha, we mtazalisha, baadaye kile kifaa kimeharibika. Kama ulivyosema kwa mkoa huu tunapenda kupokea, lakini kutoa hatutaki. Mimi napenda sana yani kazi iendelee muda wote, si ndio? Kile kifaa kimeharibika, unaenda kwa Juma au kwa Joni, sijui unaenda tena kwa Nancy, jamani, mashine imeharibika, toeni hela. Kila watu hawataki kutoa. Labda hapo inaweza ikawaje kwa mimi ambaye sasa niko tayari mimi kazi iendelee, lakini wenzangu hawataki sasa kutengeneza ile mashine. Si unaona tayari mmoja wapo ataumia. Labda hatua zitakazochukuliwa hapo ni zipi?
Tuungane kwenye shughuli za uzalishaji, wale watu ambao tunajua kwamba hawa, si ndio, tuko pamoja kwenye kazi ili tuweke malengo, lakini kuwakuta wote mna akili moja mara nyingi huwa ni ngumu. Kwa hiyo kinachofanyika, ndio maana nakwambia mnapokabidhiwa ile teknolojia hiyo mashine ya kuzalisha peanut butter, mko watano, sawa, iwasaidie huku nyuma. Sio kwamba mnajiendesha nyie kama nyie kama nyie. Tunajua ile ni pesa kubwa, ile ni gharama kubwa, shirika linakuwepo nyuma yake. Ndio maana kwamba katika watano wewe utakuwa mwenyekiti, sawa, wewe utakuwa fulani, nyie wengine ni wajumbe, sawa. Kwa maana kwamba taarifa ya mashine kila mnapozalisha inatakiwa itolewe, sawa, ofisini. Lakini wewe mwenyekiti ndo wa kutoa taarifa, hivi imeharibika, si ndio? Na mmezalishia, si ndio? Inatakiwa itengeneze muendelee hapo. Nyie mna mkakati gani? Kuna uwezekano mkanyang'anywa, sawa, kama itaonekana kile kitu akiendelezwi na kikapewa watu wengi. Ndio inafanyikaga hivyo tu, unanipata? Inafanyikaga hivyo tu. Kwa hiyo inawezekana wewe ambaye uko peke yako ndo una morali ya kuitunza, wengine wanaona haina faida. Yaani wewe ukaama na ile mashine na hao watu, si ndio? Lakini hawa watu wengine kuna utaratibu, sawa? Ndio wale tulikuwa tunasema hapa memba ambao ni wafu, huyu sio active, sawa?
Hebu tuende pamoja, tuungane kwenye hii shughuli au hii kazi ya kupambana na udumavu kwa pamoja, tushikamane, si ndio? Tuisaidie nini serikali kupambana na udumavu kwa kufuata utaratibu wa mafunzo, lakini msiwe ni watu wa kukimbia fursa zinazokuja ndani ya mkoa. Unajua mkoa huu fursa ni nyingi sana, lakini zinaondoka kwa ajili, unajua nini? Watu wamezoea kupewa. Tunaona jamani, lakini wao kutoa hata kidogo, kutoa muda wao kuhudhuria semina, makongamano hayo ya ujasiriamali na nini, hawahudhurii. Ndio maana unakuta kila siku tunadumaa pia kiakili, sawa, tunadumaa kifikra, tunadumaa hata kimaendeleo, kwa sababu mkoa huu wa Rukwa umekuwa ni mkoa ambao unasemekana kwamba ni wa kupokea tu.